Mtazamaji, NASA watapeleka mwanadamu katika sayari ya Mars mnamo mwaka 2030. Hapa nakuletea teknolojia sita ambazo zitafanikisha jambo hilo ambazo NASA wanazifanyia tafiti. Ni hivi, teknolojia ya kwanza ni hii hapa, inaitwa Advanced Propulsion System. Hii ni mfumo wa engine wa jet propulsion ambao utawezesha wanasayansi au wanaanga kwenda kwenye sayari ya Mars na kurudi, kitu kitakachochukua miaka 2. Namba mbili inaitwa Inflatable Landing Gear. Hii ni mfumo wa ushukaji au kutua katika ardhi ya Mars ili kupeleka mizigo mizito zaidi katika historia ya wanasayansi. Namba tatu ni High-Tech Space Suits. Ni suti au mavazi maalum ambayo wanasayansi watayavaa ambayo yataendana na hali ya hewa ya Mars ambapo hakuna hewa ya oxygen na kuna mionzi mikali. Kwa hivyo itabidi iwezekane, lakini pia yawe inauwezesha wao kutembea kwa uhuru. Namba nne ni a home lab on wheels. Hii ni maabara maalum ambayo inatembea, moving laboratory, ambayo itawezesha wao kufanya tafiti katika sayari ya Mars huku wakitembea sehemu mbalimbali. Hawawezi kutoka kwa sababu nje kuna hewa ya oxygen ni chache. Namba tano ni surface power systems. Hii ni kuwezesha kupata nishati ambapo watatega nishati ya jua kutoka juu kwenye mionzi ambayo pia inafika katika sayari ya Mars tena ikiwa na kasi zaidi. Na namba sita na mwisho ni laser communication, ambapo ni uwezekano wa mawasiliano au teknolojia ya mawasiliano kati ya dunia na sayari ya Mars, ili wanasayansi wawe connected dunia na sayari ya Mars, waweze kurudisha data na taarifa mbalimbali kuhusu tafiti wanazozipata huko kwenye sayari ya Mars. Na tafiti zote hizo kabla ya kupelekwa katika sayari ya Mars zitafanyiwa majaribio katika mwezi ambapo wanasayansi wa NASA watafanya mwaka 2025. Sasa baada ya kufahamu, like video na subscribe na tuambie unasemaje. What do you say about NASA technology and explorations? www.nasa.go, www.jenafa.com.